Na mambo yako. Goli mbili tu Fumau.
Mwenyewe.
Kumbe natoka.
Hiyo umesikia hiyo.
Bwana, tasa tumecheza vizuri lakini bahati haikuwa kwetu. Unaona tumepiga posti kama mbili hivi. Wenzetu wamepata nafasi, wamezitumia. Hawajapata nafasi nyingi lakini walizozipata wamezitumia. Naamini kocha anaenda kukitathmini kikosi chake vizuri kwenye michezo inayofuata, aendeleze ushindi wake, maana ameanza vizuri sana, ukapiga mtu tatu. Kwa hiyo
Watu wanaomba shairi.
Tunaomba shairi Fumau. Fumau, tunaomba tuimbie shairi ndugu yangu.
Fumau.
Na nasikia Fumau liliandaa kabisa shairi.
Au sauti haitoki.
Mambo tu yameenda tofauti.
Yaani baada ya Yanga Princess kufungwa sauti ndo haitoki kwenye mashairi.
Ambaye ulikuwa unashangilia sana.
Kevo, mbona kama unataka kuzungumza?
Kwani lazima aimbe kila siku? Sio lazima aimbe kila siku. Sisi tumekuja leo amekuja kuangalia mechi na sauti yake umesikia na changamoto.
Atupe alichokiandaa.
Sio lazima kila siku aimbe, achambue nini?
Basi achambue mpira, achambue tu mpira.
Basi tuambie ulichokiona Fumau.
Waambie akupe ungo, uchambue.
Kaona mpira mzuri.
Nasikia mlikuwa mnajua na hapa mtakuja kupewa utamu.
Badili imeanza kufanya kazi Fumau.
Utamu upi?
Utamu ule mnaozungumza.
Albadili.
Yaani hawa wameshinda kwa bahati na wameshinda kwa sababu mwamuzi alikuwa Tatu Malogo, uchawi mwingi. Sisi kila tukipiga, yaani kwa mpaka kuna muda nimemwambia Tina, yaani hapa hatushindi. Kama hii imeenda kwenye chuma kitu kabisa kilikuwa kinaenda kwenye nyavu.
Alafu kuna nyingine mtu aita
Hapa hatushindi.
Kumbe inatoka.
nimeshinda kuvumilia, kuna mtu anakatwa kabisa, Tatu Malogo unaacha kweli, serious.
Anaacha.
Faulo. Yaani yule yule hata mechi ya Hisani akishaona nembo ya Yanga basi anaamua tu asimpe ushindi Yanga.
Na ole wao wasubutu kumleta kwenye dabi. Wameanza kutuchokoza chokoza. Dabi ya mashabiki wamemleta mwamuzi wa ligi kuu.
Na hii dabi Kevo, dabi Kevo.
Hajaona.
Leo wamemleta Tatu Malogo. Dabi inayokuja tukimwona Tatu Malogo hatuchezi.
Kevo dabi unajisaulisha dabi.
Amchezi tena.
Dabi inayokuja iwe ya waandishi wa habari wa Yanga na Simba, tukimwona refari ni Tatu Malogo hatuchezi. Yaani mechi yote inayohusisha Yanga na Simba kama atakuwepo Tatu Malogo hatuko tayari kucheza. Hatuchezi.
Wengine Tatu Malogo iko wapi Kevo?
Yaani akishakuwepo wewe ni kikwazo. Ushaliona jini lenye nuksi lile.
Roho mbaya.
Akishakuwepo kwenye mechi ya dabi ujue tayari ni kikwazo. Kwanza ana roho mbaya yule dada kiboko.
Hiyo roho mbaya kwa Yanga Afrika tu.
Sasa sijui tulimfanyia nini au kwanza kuna kitu tulimfanya.
Mbona Kayoko wa kwenu amsemi?
Mtu hadi mechi ya mashabiki anabana.
Mechi ya mashabiki yuko
Ananyoa.
Anabana.
anabana.
Yaani ya urafiki ile anabana.
Yaani bonanza ambalo tumekubaliana sisi bwana, hii mechi iishe 0-0.
Na leo
Mwamuzi wewe mishipa imemtoka, Simba ashinde, wewe mchezo ni.
Kwa hiyo leo sio kwamba quality ndio imeamua.
Quality ipi?
Msaada wa Tatu Malogo.
Wewe wana quality ipi? Simba wana quality ipi? Tafuta timu ambayo inaongoza kufunga goli nyingi kwenye ligi kuu ya wanawake. Ni Yanga Princess. Tafuta timu ambayo inatengeneza chansi nyingi. Hata kwenye mechi hii ya leo ambao wameshinda wao, chansi nyingi zimetengenezwa na timu gani? Kwa hiyo sio wana ubora, ila leo walikuwa wana siku nzuri kazini na wana muamuzi, na sisi tulikuwa tuna siku mbaya kazini,
alafu nani kafunga magoli? Wametengeneza chance magoli kafunga nani? Nyinyi
Kobis.
wameshinda.
Albadili
Maipigaje hiyo?
Nimeona David Pasco kwa postini na umeenda umecomment.
Mwambieni wewe mwandishi, nimekuazika kweli kweli.
Asa mmefukuzwa.
Mwambieni anaongea yeye kama ni mkurugenzi wa mashabiki wa klabu ya Yanga.
Influencer eti mmefukuzwa.
Mwambieni yule mwandishi kama amechoka kusimama kwenye majukwaa, nikimwandikia ananiambia sina nidhamu, anakuja inbox.
Alafu anamchokoza mwenyewe Kevo, akimwandikia makala anamwambia hana nidhamu.
Kwa kumbe hamjafukuzwa.
Sasa tumefukuzwa, tungekuja kwenye mechi ya Yanga.
Kufukuzwa vipi?
Anasema mmenyolewa kwenye influencer.
kwanza mmepewa hela kweli Kevo?
Mmenyolewa.
Sasa hivi mmebaki kwenye matawi.
Tumenyolewa. Kwani influencer, kuna ofisi za influencer?
Mimi bado hatujaenda saluni ndo waambie.
Kuna ofisi za influencer? Kuna siku mlituona nini sasa sisi tumevaa labda kichwani makofia yameandikwa influencer.
Eti wanasema ofisi hamna lakini magrupu mnayo.
Kwa hiyo tumetolewa kwenye magrupu. Eti ameandika influencer, wamenyolewa kwenye influencer.
Hapo David Pasco.
Kakuweka wewe na Godi.
Yeye ni mkurugenzi wa mashabiki wa klabu ya Yanga na wanachama.
Mchambuzi.
Mchambuzi ana mamlaka.
Huo kwa kiujumla unaitwa umbea.
Sasa husda
Na umbea.
Kwa hiyo David Mbea.
Husda. Mbea. Mfike taarifa.
ni mbea. Ukiona mchambuzi wenzio, wachambuzi wenzio wanaojielewa wanaandika makala za AFCON. Wachambuzi wanaojielewa sasa hizi wako zao AFCON wanachambua mpira. Wachambuzi wanaojielewa kwanza, na ananihuzunisha kwa sababu anashinda kwa Mwamposa, lakini anashindwa akili yake kuifanya kuwa nzuri.
Yeye anamchambua Godi na Kevo.
Yaani tuli expect yeye ndio mchambuzi wa kwanza bright, lakini anaenda tena kushinda kwa Mwamposa, bado akija Instagram anaandika ujinga. Na tushasema hatumpi kiki.
Mwamposa mchunguze kitengo cha sadaka.
Hichi ndio kipindi chake cha kuongeza followers. Nyie mzingatieni, akianza kunisema mimi na God followers wanaongezeka.
Mwamposa msikia. Mwamposa mchunguze kitengo cha sadaka kule.
Hatumjibu na tuna mashaka naye.
So yani amtoe.
Amtoe kwenye kitengo cha sadaka. Haiwezekani wewe unaanza kuchambua mpaka mashabiki. Hawa ndio wanachambuaga mpaka hatuchezi. Hawa ndio watu ambao wanachambuaga mpaka hatuchezi. Mwambieni David Pasco na genge lake la wauni. Sisi Yanga ni boni hiya hiya, dai hiya hiya.
Mpo sana Jangwani.
Tunaweza tukaamua sogeeni, Yaani sisi tukitoka kwenye mashabiki tutakuwa hata waganga wa timu. Hatuwezi tukaondoka Yanga.
Jina la Mo ndo
Yanga ni timu yetu daima, mbele nyuma mwiko. Sasa nyie danganyeneni.
mganga wa timu huyu hapa.
Na nasikia ndo mshikailizi huyu eh?
Wewe utakuwa hata mshika.